Na ndipo nashukuru hawa viongozi. Ukisikia Raila akiongea, unasikia anasema infrastructure, infrastructure, infrastructure. Anaelewa ni nini inatakikana. Ukisikia Kalonzo akisema ni hiyo, anaelewa ni nini inatakikana. Sio tu kuongea kwa sababu unataka kuchafua fikira za vijana. Lazima uwe na mpango, na mpango huwezi uwe naye usipofikiria mahitaji yale ambaye mwishowe itasaidia mwananchi kujisimamia. Mwananchi hataki kupewa, anataka apatiwe uwezo wa kujitafutia na kujisimamia. Hiyo ndiyo nchi ambayo unaweza kusema uko na wananchi ambayo wanajivunia na wanafurahia nchi yao. Kwa hivyo mimi sitaki niongee sana. Leo ilikuwa siku ya kuja kuangalia miradi, na nyinyi wenzetu msijali, tunakuja tena hivi karibuni. Wacha tupambane na hii ugonjwa ya corona. Corona haitakuwa nasi, itaisha, na tutakuwa kuja tuwe na mkutano wa hadhara, na ndio tuweze kuwaeleza zaidi mipangilio ambayo tuko nayo. Tumekubaliana wenzangu? Hebu nione kwa mikono kama tumekubaliana.